Na nimepata nafasi ya kutembelea uwekezaji mkubwa wa kilimo ambapo kutoka kwenye kampuni ya Silver Ndolela katika halmashauri ya Madaba hapa mkoani Ruvuma. Na kinachoendelea hapa ni kwamba hawa wenzetu wanazalisha mbegu za aina nne. Hapa tulipo ni mbegu za maharage, nimetoka kuona mbegu za mahindi, lakini baadaye kuna mbegu za ngano na mbegu ya viazi nimeshavisema. Na hii ni muhimu kwa sababu hili eneo ni hekta 1500 ambao wanatumia. Ni muhimu sana uwekezaji huu kwa sababu Tanzania, moja ya changamoto ya kilimo kwa kweli ni mbegu. Tuna mbegu hafifu ambazo wakulima wetu wanatumia muda mrefu, inabidi walime eneo kubwa. Kwa hiyo kwa uwepo kwa shamba hili inasaidia sana, kwa sababu ukiacha hizi mbegu za maharage, mbegu zingine zote tatu zinatumika hapa hapa Tanzania. Kwa wanasaidia sana kuboresha kilimo Tanzania. Kama mmesikia waziri kilimo mara nyingi anasema changamoto za kilimo Tanzania ni hafifu wa mbegu, swala la mbolea. Haya ndio maeneo makubwa ambayo yanatusumbua na hawa wanatatua tatizo hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa ambao wameufanya katika sekta ya kilimo hapa halmashauri ya Madaba.
Ameamua aje ajionee. Wawekezaji wengi nchi hii wanakimbilia kwenye sekta za labda za viwanda peke yake, kilimo wanakikwepa. Huyu mwenzetu Gordon na wenzake wameamua wawekeze kwenye kilimo. Kwa mkoa huu tuna wawekezaji wakubwa wawili, wako akina Aviv, lakini wako hawa mabwana ambao wanazalisha hasa chakula. Aviv yeye ni kahawa tu. Kwa hiyo wameeleza changamoto mbalimbali, na mnafahamu mkoa wa Ruvuma ndo mkoa unaongoza kwa uzalishaji wa chakula katika Tanzania. Juzi Mheshimiwa Rais ametoa cheti maalum na awadi maalum kwa mkoa wa Ruvuma kuzalisha chakula cha kutosha. Lakini udongo wa Ruvuma wataalamu wametuambia hauna shida ya rutuba, ila una shida ya tindikali au asidi. Na kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri wetu wa uwekezaji alivyosema, na kwamba analichukua swala hili kwa uzito kuhakikisha anatusaidia na tunasaidiana kutafuta wawekezaji wa kujenga kiwanda kitakachokuja kuchakata chokaa ambayo itachanganywa na udongo wetu huu ili kupunguza asidi. Haya yatakuwa ni maendeleo makubwa sana. Kwanza tutapunguza matumizi ya mbolea, lakini hicho kiwanda kitaongeza pia ajira kwa Watanzania na uzalishaji utakwenda juu, na kwa hiyo chakula katika nchi hii kitakuwa kina uhakika mkubwa. Kwa hiyo tunawashukuru tena wenzetu wawekezaji hawa, na sisi kama serikali tunawapa sapoti kubwa sana, na bila shaka Mheshimiwa Waziri wetu atachukua hili jambo kwa uzito la barabara. Vile vile wameeleza hapa kwamba ni kilomita 30 kutoka barabara ya lami pale kuja hapa shambani. Wakati wa masika vibarua wengi wanakwama kuja kufanya kazi hapa, na vibarua walio wengi hapa wanaofanya kazi hapa, wengine wameajiriwa ajira ya kudumu, wengine ni ajira za msimu.